Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni Margaret Chao, zaidi ya yote nimeokoka, nampenda Yesu, ameendelea kuwa mwema ndani ya maisha yangu, na nataka kuleta neno. Kwa hivyo tuombe. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, umeendelea kuwa mwema ndani ya maisha yetu. Sasa Bwana, tuko mbele zako Bwana, tunanyenyekea tukihitaji Bwana ukapate kunena nasi. Nena nami nikapate kunena na watu wako, nifundishe nikapate fundisha watu wako. Zungumza nami Bwana nikapate kuzungumza na watu wako. Na hata Bwana tutapomaliza vizuri Bwana tukapate kukutukuza. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni asubuhi njema, nahitaji kuendelea kuleta neno ambalo limetoka kutoka kwa Luka Mtakatifu, mlango ni wa kwanza, fungu la 39 hadi la 55. Inasema hivi: Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elisabeti. Ikawa Elisabeti aliposikia kule kuamkia kwa Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye uzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkua kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye ni heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyeambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imefurahi Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitenda makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Basi neno hili nimelipa kichwa kuitwa mbarikiwa. Wakati huu wa Krismasi, ni jina gani wewe utaitwa? Manake Mariamu aliitwa mbarikiwa wakati huu alipofikia kwamba amebeba mimba ya Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka kusimama katika kifungu cha 45 inasema, naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Heri yule anayesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Kama Elisabeti hakukubali ama hakusadiki yale aliyokuwa ameambiwa na Bwana, hangebeba mimba. Kama Mariamu hangekubali maneno aliyoambiwa na malaika, hangeweza kubeba mimba ya Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaona kwamba kusadiki ama kuamini, kuwa na imani, kuamini kwamba neno lolote Bwana amesema basi linaweza kutendeka, basi kuliwasaidia hawa wapendwa wawili na wakajaliwa kufanyika wabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kipindi hiki nataka kusema wakati huu, je, umejitayarisha kivipi wakati huu wa Krismasi? Je, uko tayari kuamini na kusadiki ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha hata jina lako, anaweza kubadilisha hata maisha yako, kama vile alivyokuwa amebadilisha maisha ya Mariamu akaitwa mbarikiwa, mpaka anasema kabisa Bwana amefanya mambo kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake, kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Utaitwa mbarikiwa wewe unayeamini kwamba Mungu akisema ndio, hakuna kusema la. Basi unapoamini, basi utapokea hizo baraka. Unapoamini kwamba lolote Bwana ni kweli atatenda. Unaposema jina nililo nalo sasa ambalo silipendi litaweza kubadilika nikaitwe Mbarikiwa, basi litatendeka hata sasa. Unapoamini kwamba nikiomba lolote kwa Bwana, kuomba na kushukuru kwangu, ninapoomba kwa Bwana anaweza kutenda. Unapoamini basi Bwana atafanya. Kwa hivyo jambo lililoko wakati huu ni kwamba tumwamini huyu Mungu. Tumwamini huyu Mungu. Tunapomwamini Mungu basi ni kweli tutaitwa wabarikiwa. Tutaondokea majanga ambayo tunaendelea nayo, kutamani vitu vya hii dunia. Wakati wa Krismasi tunatamani vitu vingi. Oh, tunatamani nguo, tunatamani chakula kizuri, tunatamani nini? Lakini hivyo vyote vitapita. Lakini neno la Bwana litasimama kwa imara, na hilo halivunjiki milele. Ahadi za Bwana hazivunjiki milele. Ahadi za Bwana ni ndio na ni kweli na ni amina. Tunapoamini kwamba Mungu wetu tunapomwomba anatenda, basi ni kweli atatenda katika maisha yetu. Ataendelea kututendea mambo makuu yale ambayo mwanadamu hawezi kukutendea. Tunapoomba lolote, haijalishi imechukua muda gani, haijalishi imechelewa ikafika kipindi gani, lakini Bwana yuko tayari kututendea. Kwa hivyo tusichoke kuomba, tusichoke kumwamini huyu Mungu, tusichoke kuomba, tusichoke kumshukuru huyu Mungu na kumwambia Bwana tenda tena. Kwa hivyo Bwana yuko tayari kutendea tena, na tuendelee kumwamini huyu Mungu. Mwaka unaisha na unaona kabisa bado mengi hayajatendeka, lakini amini kwamba Mungu yuko tayari atakutendea. Mungu wetu ni Mungu ambaye hajachelewa. Kama tungesema amechelewa, angekuwa amechelewa kwa kina Elizabeth, lakini hakuwa amechelewa. Katika umri mkubwa mama huyu akajaliwa kupata mtoto. Katika hali ya ubikira mama Mariamu akajaliwa kupata mtoto. Je, kwetu nini ambalo haliwezekani kwetu? Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda huyu Mungu. Kwa hivyo tusaidie na Bwana atuwezeshe wakati huu tunapokumbuka kuzaliwa kwa mwana wa Yesu Kristo, tumwamini huyu Mungu. Tuliamini hili neno, tulikubali, tuliamini na tuendelee kumshukuru Mungu wetu, naye atatenda mambo makuu katika maisha yetu. Asante Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, manake wewe ni Mungu na hakuna Mungu kama wewe. Unatenda mambo makuu katika maisha ya mwanadamu. Uliweza kumjalia Mariamu mtoto wakati alikuwa ni bikira, na ukatenda jambo ambalo mwanadamu hawezi kutenda. Bwana, tunakushukuru, tunakuinua. Maanake hata kwetu sisi tunajua baraka ambazo mtumishi wako alizipata, hata na sisi tutazipokea. Maanake Bwana, tutaenda kuitwa wabarikiwa. Wakati huu Bwana wa Krismasi inapofika, tunapokumbuka kuzaliwa kwa mwanao Yesu Kristo, wacha Bwana majina yetu yakabadilishwe, nasi Bwana tukaitwa wabarikiwa. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tena